Tuko katika sehemu hii ya tano leo katika simulizi yetu nzuri inaitwa Penzi la Binti wa Kihindi iliyoandikwa na mtunzi Elia Gwaeje. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Ni kukumbusha tu tulipoishia sehemu ya 4 sehemu iliyopita. Ilikuwa ni pale ambapo nilikuwa nimetumia meseji kwamba wale akina Sari pamoja na babake na kakake walikuwa wamepata ajali, kwamba niende. Nilikuwa naelekezwa njia za kupita na kumbe nilikuwa naelekezwa kwenda kutekwa na mtu aliyekuwa ameniteka. Niligundua kwamba alikuwa ni Arjun, yule mwanaume ambaye Sari alikuwa analazimishwa kuolewa naye. Karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 5. Nilimshuhudia Arjun yule mchumba wa Sari akiwa mbele yangu akiwa ananitazama na alikuwa anatabasamu sambamba na jamaa watatu wa Kitanzania ambao hawa alikuwa amewapa kazi ya kuniteka na kunipeleka kwake. Nimekukosea kitu gani? Nilimuuliza pale, na huko mmoja wapo wa wale jamaa akiwa anatoa simu yake nyekundu na kuanza kunirekodi, na kwa alikuwa anacheka kicheko cha kejeli kweli kweli. Hujui kwamba wewe ni sababu ya Sari kutonikubali mimi ni muoe turudi India? Umempatia kitu gani yule msichana wewe? Sijampatia kitu chochote kile, na sio mpenzi wangu, yule ni rafiki tu. Nilimjibu vile Arjuni. Alishika kweli kweli kicheko kikali cha jeuri na kisha kanitandika ngumi ya usoni pale pale kwenye shavu karibu kabisa na mdomoni, iliyonigeuza shingo mpaka nikatema damu na nikabaki tu nikiwa nimeinamisha uso wangu chini. Alinishika kidevu na kisha kuniinua uso nimtazame. Rafiki yako tu wewe sio? Yaani mpaka unalala naye chumba kimoja mara mbili, kitanda kimoja, na umeitoa bikira yake ambayo ni mimi peke yangu Arjuni niliyesafiri kutoka India mpaka hapa Tanzania kwa ajili ya Sari, ndio nilikuwa natakiwa kuitoa. Lakini wewe mtu mmoja tu usieleweka, unathubutuje kuharibu bikira wa msichana kama yule? Msichana mrembo asiyekuwa na hadhi yako wewe. Na kwa mila za kwetu India unapaswa kuuawa kabisa. Ama nafikiri sina habari kwamba umelala naye usiku chumbani kwako mara mbili. Mara mbili kabisa, pumbavu mkubwa wewe. Inawe ni wakufa kabisa wewe. Arjuni alikuwa anazungumza pale kwa hasira kweli kweli, akanitandika ngumi nyingine kwenye shavu jingine, nikabaki nimejinamia tu. Mimi sijamgusa kabisa Sari. Ninamheshimu sana na ninaheshimu sana wasichana, sipo kama hivyo ambavyo anavyofikiria. Nilikuwa najaribu kujibu vile na huko nilikuwa naugulia maumivu ya kupigwa usoni. Jamaa huyo sasa akanisogelea tena na kunichuchumalia mbele yangu na kisha akaniinua tena uso wangu. Sasa sikiliza kwa makini sana. Unajua kitu gani ambacho nataka kukifanya mimi? Mimi kule kwetu India kila siku ninabadilisha wanawake tu, na ninalalaga na wanawake kama watatu kwa siku. Sasa nitakachokifanya ni kumuoa huyu Sari kwa lazima na kwa namna yote ile. Maana wazazi wake wananiheshimu mimi kwa sababu ya baba yangu ni mwanasiasa mbunge nchini kwetu, na wanawapitishaga mizigo yao kuja Tanzania bila kodi, na wanawazima pesa zake pindi wanapofilisika. Kwa hivyo sasa nitamuoa Sari, nitamtumikisha tu kingono na kila aina ya utumwa. Mwili wake nitaufanya kama mwili wa mnyama tu, na nitampachika mimba na kurudi kwetu India. Nitamtelekeza hapa hapa, nadhani wewe ndio utakayemlea mtoto wangu damu ya Kihindi kwa niaba yangu mimi. Utakuwa hujafanya vizuri kabisa. Sari ni msichana anayejitunza sana, usimfanyie unyama kama huo. Sikiliza wewe Paulo, kwanza lazima nimbake kabla hata sijamuoa siku mbili tatu tu hizi, ili kusudi uhakikishe ninachokisema kwamba mimi sio muuaji. Mimi na watu kwa sababu za kisiasa nikagombea India, maana bila kuoa hawakuamini kabisa. Kwa hivyo subiri uone, mpumbavu mkubwa wewe. Mpigeni. Aliinuka na kisha kuambia wale jamaa wanipige. Wakanisogelea na kisha kuanza kunitandika ngumi. Yani ilikuwa ni siku ya mateso kweli kweli kwangu. Nilibaki tu nikiwa nimejinamia, na huku mmoja aliyekuwa na wembe anajikata kucha zake akautupa chini wembe ule. Twendeni, abaki mmoja tu hapa, waliambizana vile. Wawili waliondoka na Arjuni, nikabaki kutazama tu na jamaa mmoja ambaye huyu alikuwa amekaa kwenye jiwe, alikuwa anavuta sigara, lakini macho yangu yalikuwa kwenye wembe chini ambao ulikuwa umetupwa na mmoja wapo mita kadhaa. Yule jamaa sasa simu yake ilianza kuita. Alipokea na ukweli alikuwa anaonekana kwamba alikuwa amepigiwa na mpenzi ama demu wake hivi kwa lugha ya vijana wa mtaani, maana alikuwa anachekacheka mwenyewe. Sigara yake ambayo ilikuwa kipisi bado ilikuwa inawaka, aliitupa chini bila kuikanyaga na kisha alisogea kwa mbali. Nadhani hakutaka nisikie maongezi yake. Alishuka kidogo kwenye ngazi na kisha kuniacha pale juu peke yangu. Walichokosea hawa jamaa ilikuwa ni kunifunga mikono tu kwenye kiti kwa nyuma bila kunifunga miguu. Nikazivua raba zangu kwa miguu haraka haraka na kisha kujaribu kusimama kwa shida.
Nilikuwa naburuzika vile vile na kiti, na huku nilikuwa na machaguo mawili kati ya sigara ama wembe, lakini nikaufuata wembe na kujaribu kubana na kidole changu cha mguuni, lakini bado ilishindikana. Ikabidi sasa niiname na kiti niangukie wembe kwa nyuma. Nikaukamata wembe na kisha kukunja viganja vyangu nikaanza kukata kamba haraka haraka. Na ndipo jamaa akasikia purukushani zangu kutokana na mlio wa kiti, akaanza kuja pale ambapo nilipokuwepo. Unafanya kitu gani hapo wewe? Akaniuliza vile pale ambapo alikuwa amenikuta nilikuwa nimelala nikiwa nahangaika na kiti, na huku nilikuwa namalizia kujifungua kamba. Akaanza kunikimbilia na akanisogelea mpaka pale ambapo nilikuwa, na kwa kuwa kamba nilikuwa nimeshazilegeza tayari, nikainua mikono yangu kwa nguvu na kuikata. Ingawa ilikuwa ni kwa maumivu, lakini nilifanikiwa kujitoa. Akanisogelea kwa nia ya kuinua ama kunipiga. Nikampiga teke moja zito katikati kwenye suruali, kwenye mapaja yake, kwenye sehemu zake za siri. Alibaki tu amejishikilia, maana teke lilibungia kweli kweli. Nikainuka, yeye akataka kunishika, lakini nikamkamata miguu. Nilikuwa nimelala pale pale chini, nikamwangusha mzima mzima chali, akaangukia kichwa kisogoni kama mzigo tu. Alipotaka kujaribu kuinuka, nikampiga kwa kile kiti cha mbao mara tatu. Nilimtuliza kabisa kwa kumbamiza kweli kweli mpaka akazirai pale pale, maana nilikuwa nimempiga kwenye maeneo yake ya kichwani. Nikaanza sasa kumpekua mfukoni mwake. Nilikutana na simu yangu, ilikuwa pamoja na simu yake. Nikatoa na kisha kuinuka haraka, nikaanza kushuka kwenye jengo hilo la gorofa. Lakini kwa chini nikashtuka kuwaona Arjuni pamoja na wale jamaa wengine wawili walikuwa wanarudi na jamaa mmoja ambaye huyu alitupa macho na kisha kuniona. Yule kijana anatoroka yule, alipiga kelele vile, nami sasa niligeuka kutafuta njia ya kutokea wakati walikuwa wanapandisha ngazi kuja kunikimbilia. Niligeuka na kuanza kukimbia nikiwa nawakimbia wale watu, nao wakaanza sasa kunikimbiza kwa nyuma. Arjuni pamoja na wale jamaa zake wawili, yule mwenzao nilikuwa nimempiga mpaka kazimia, alikuwa bado yuko chini tu, lakini alikuwa anakohoa mara baada ya kuziruka. Simama wetu, tutakuua. Jisalimishe mwenyewe kabla hatuja kutwanga risasi. Waliniamrisha vile, lakini sikuwasikiliza kabisa, na ni kweli kabisa wala haikuwa utani. Nikasikia mlio wa risasi pale pale, nikainama tu na kushuka chini kwa ngazi kupitia upande mwingine, nikiwa bado tunakimbia vile vile. Lakini kwa mbele nilikutana na jamaa mwingine ambaye huyu alinipitia denge, lakini yeye alikuwa hana bunduki mkononi, alikuwa ameshika kisu tu, na kisha nikashindwa kuendelea mbele. Ikabidi sasa nijirushe kwenye dirisha moja, maana sikuwa gorofani tena. Nilitokea nje kabisa na kubiringika mpaka chini kabisa, pamoja na kujichuna chuna na miba, lakini bado sikuwa nimejali. Nilichokuwa najali mimi ilikuwa ni uhai wangu tu. Ikabidi sasa nitoke mbio mbio mpaka barabarani, nusura nigongwe na pikipiki moja ambayo hii ilikuja na kufunga breki miguuni mwangu kabisa. We jamaa wa wapi wewe? Dereva wa bodaboda ile akanifokea vile kwa hasira kweli kweli. Kuna majambazi kaka. Kuna majambazi watatu waendesha pikipiki, twende. Nilimwambia vile yule bodaboda na kisha alishtuka, na muda ule ule sasa nilikuwa nimesharukia kwenye pikipiki yake kwa nyuma. Majambazi wa wapi? Hebu shuka kwenye bodaboda yangu, sikuelewi kabisa unajua eh? Kwani wewe ni dereva huyo? Kabla hajamaliza sentence yake tukasikia risasi jingine tena. Alishtuka kweli kweli na kuondoa bodaboda yake haraka, na huku alikuwa amekodoa macho tu akiwa anaangalia angalia nyuma kwa woga, maana alikuwa haamini kabisa kile ambacho mimi nilikuwa nimemwambia. Mwenyewe sasa alianza kuendesha bodaboda hiyo binafsi kwa fujo. Alikuwa anatetemeka kweli kweli, nadhani ilikuwa ni kwa sababu hajawahi kabisa kukutana na purukushani za risasi live kabisa kama hivi. Hiyo ndiyo ikawa ni pona yangu. Nilihema kwa nguvu mara baada ya kutoka kwenye jengo hilo ambalo lilikuwa porini sana, tena nje kabisa ya mji. Huku ni wapi? Ndipo sasa nilipomuuliza yule dereva bodaboda, vipi umewafanya kitu gani kwani wale jamaa? Alinitajia eneo hilo kwamba ilikuwa ni sehemu fulani, na ni kweli kabisa kwamba ilikuwa ni nje kabisa ya mji. Ni story ndefu sana kaka, lakini nashukuru sana kwa msaada wako na ninashukuru sana kwa kuniamini. Ningekufa waliniteka wale jamaa. Polisi na ndugu yangu hawatatufuatilia kweli, usijue kanisababishia balaa na mimi sasa hivi. Jamaa aliuliza vile, na ukweli alikuwa anatazama nyuma kwa uoga kweli kweli. Tulifika maeneo ya mjini na jamaa huyo ni kama alikuwa ni malaika aliyetuma kwa ajili yangu hivi. Akanisaidia nauli ya kurudi nyumbani. Niliingia kwenye magari ya abiria ya kunileta nyumbani, lakini watu walikuwa wananishangaa kabisa vile ambavyo nilikuwa ni mchafu na nilikuwa nimevimba vimba ndani ya gari, na sikujali kabisa, maana uhai wangu ndilo lilikuwa ni jambo nambari moja. Nilipokuwa ndani ya daladala hiyo sasa, nikaona hili gari la kina Arjun lilikuwa nafika kwenye stendi hiyo. Nadhani walikuwa nahisi lazima nitakuja hapo kupanda gari za kuja mjini, maana hakukuwa na njia nyingine mbadala. Wakashuka watu watatu, Arjun pamoja na wale jamaa wawili wengine.
Yule ambaye nilikuwa nimemzimisha alikuwa ndani ya gari. Nadhani alikuwa hajiwezi kabisa kutokana na kichwa chake kujeruhiwa na kiti ambacho nilikuwa nimempiga nacho. Maana nilimwona alikuwa amekaa tu kama amelala hivi. Waliposhuka wakaanza kuangaza macho kulia na kushoto. Walikuwa wanatafuta mimi. Waligawana, mmoja aelekee upande wa kulia na mwingine aelekee kushoto, na Arjuni alibaki pale pale peke yake. Na alipoliona gari ambalo nilikuwemo mimi lilikuwa linapakia abiria, mara baada ya kukaribia kujaza, akaanza kupita pita madirishani kujaribu kunitafuta mimi. Nilikuwa nimekaa kiti cha dirishani, nikainamisha kichwa changu kujificha asije akaniona. Kondakta wa gari hilo sasa ambaye alikuwa amesimama mlangoni akamfuata. Brother, vipi unashungulia shungulia kitu gani wakati siti zipo? Hapana, kuna mtu tu anamtafuta hapa. Huyo mtu yuko wapi? Konda alikuwa anamuuliza vile Arjuni. Arjuni aliinama tu na kuchungulia chungulia ndani ya gari hilo. Ilikuwa ni haisi na mimi nilikuwa nimekaa tu nyuma kabisa gari hilo, nimeinama tu asije akaniona, halafu likawa ni balaa jingine. Na yupo. Alijibu vile na huku alikuwa ameweka mikono mfukoni na huku alikuwa anapiga uruzi. Akarudi kusimama kwenye gari yake. Wenzake walikuwa bado hawajarudi kule ambako alikuwa amewatuma. Nikawa nasali sasa kimya kimya kwamba hisi hii ambayo nilikuwa nimepanda ijae na kusudi iondoke, maana balaa lingeniangukia mbele ya jamaa huyo Muhindi ambaye huyo alikuwa amekusudia kabisa kuniua safari hii, kwa sababu nilikuwa nimeshamtambua. Alikuwa anahofia nitaenda kwenye vyombo vya ulinzi kumshtaki na nitamtangazia na kumchafua jina lake. Gari hilo sasa daladala lilipojaa, dereva aliwasha gari, lakini likagoma kabisa kuwaka. Akawasha tena na tena, lakini bado likagoma kuwaka. Na abiria wanaume tulikuwa wanne tu kwenye gari, mimi pamoja na jamaa fulani watatu hivi. Vipi, tulisukume au? Kondakta alimuuliza vile dereva wake. Ndio bwana, hapa inabidi tulisukume hapa, dereva alijibu vile. Samahani sana abiria wa kiume, tunaomba sana mshuke tusaidiane kusukuma gari tutoke, samahani sana jamani, kondakta alituomba vile. Mnaanzaje safari na gari bovu jamani? Abiria sasa walianza kulalamika, na huku wanaume wenzangu watatu walikuwa nashuka. Brother wa huko nyuma shuka basi tusaidiane mwana, au sio? Konda aliita vile aliponiona sijashuka. Wakati ule Arjuni yeye alikuwa amesimama nje ya daladala hiyo akiwasubiri wenzake waje kule ambako alikuwa ameenda kunitafuta. We konda vipi uone kaka watu alivyoumia na kushunika shunika? Unajua aliyompata huko alikotoka? Mama mmoja alilopoka vile kwa sauti bila kujua kwamba alikuwa ananiharibia. Ndipo sasa Arjuni alishtuka na kisha kulitazama daladala hilo. Ilikuwa ni mara baada ya kusikia sauti hiyo. Haraka sasa akaja na kisha kuingia ndani ya gari na tukaonana uso kwa uso mimi pamoja na Arjuni. Wewe, akaniita vile, na huku alikuwa anakuja upande wa nyuma kule ambako nilikuwepo mimi. Nami nilichokuwa nimekifanya sasa, nilisubiri mpaka nikaribie kabisa na kisha nikalifungua dirisha na kupenya kama sina akili nzuri, nikaangukia kwa nje kama mzigo. Kutazama kushoto na kulia, nikaona wale jamaa wenzake na Arjuni walikuwa narudi. Waliponiona sasa wakaanza kutoka mbio kunifuata. Wakati ule Arjuni alikuwa anahangaika kushuka ndani ya gari hilo, nami njia ambayo nilikuwa nimeona kwamba ilikuwa ni nyepesi ilikuwa ni kubahatisha kufungua mlango wa gari lao ambalo hili lilikuwa halijafungwa kwa kulokiwa, na nikakutana na ufunguo wa gari ulikuwa hujachomolewa. Nikaliwasha gari hilo dogo aina ya Verossa na kisha nikakanyaga mafuta, lilikuwa halijazimwa. Niliondoa haraka, na kwa mmoja wale jamaa sasa walikuwa wameshikilia tu kwenye bodi ya nyuma, alikuwa anataka kufungua mlango wa nyuma aingie, lakini nikapiga kona kali wakati nilikuwa natoka kwenye geti kuu la stendi hiyo. Alijikuta akiwa anaachia gari mwenyewe na kudondoka kwenye mtaro wa maji machafu. Watu wote waliokuwa pale stendi walibaki tu wanashangaa kile ambacho kilikuwa kimetokea, na wengine walikuwa wanaingiwa na wasiwasi na kuanza kukimbia kimbia ovyo. Sikuwa mshamba wa kuendesha gari. Wakati nikiwa kidato cha 4 pamoja na 6 nilikuwa najifunza kabisa chuoni driving school, na hata nilipomaliza chuo mara baada ya kukosa ajira pia nilishawahi kufanya shughuli za gereji kwa miezi zaidi ya 6. Nilikuwa namsaidia rafiki yangu mmoja ambaye huyu alikuwa ananilipa shilingi 5,000 ama 4,000 kwa siku kwa kumsaidia saidia hivyo. Kwa hivyo nilikuwa najishikiza kwa ajili ya kupata pesa za chai pamoja na nauli. Niliendesha gari hilo kama vile sina akili nzuri, nikastukia nikiwa nakabwa shingoni kutokea nyuma. Nilikumbuka kumbe kulikuwa na yule jamaa ambaye nilikuwa nimempigaga mpaka Kaisraeli alikuwa bado kwenye gari. Wewe unaenda wapi wewe? Akaniambia vile, na alikuwa ananikaba shingoni nami nikiwa nimeshikilia tu usukani muda ule. Niache, sikuachi. Akanijibu vile, nikayumbisha yumbisha gari na kufunga breki na kuyumbisha huko sasa kukamfanya akaja kwa mbele na kujigonga kwenye kiti, na mimi nikalizima magari kabisa na kumgeukia taratibu na kuanza kupambana ndani ya gari. Tulikuwa tunavutana, nikampiga ngumi ya kichwa kwenye eneo hilo hilo ambalo alikuwa ameumia, Nilipombamiza na kiti kule kwenye gorofa, alibaki tu ameshikilia kichwa chake akiwa anaugulia maumivu. Haraka sasa nikashuka kwenye gari na kufungua mlango wa nyuma alimokuwepo. Nilimvuta mguu na kisha kumtupia nje kabisa kama mzigo, na kisha nikarudi kwenye gari haraka na kupanda, nikaliwasha na kuliondoa kwa kasi. Nilipotembea hatua kadhaa nikahisi lazima watakuwa wapo mbali, lazima watakuwa wapo nyuma tu wananifuatilia. Kwa hivyo nikalitoa gari barabara kuu na kisha kuliingiza kwenye kichaka kidogo na kulificha. Nilianza kutazama barabarani tu, na ilikuwa ni kama ambavyo nilikuwa nimewaza. Mara baada ya dakika chache tu nikaona bodaboda tatu zilikuwa zinapita kwa kasi kweli kweli. Moja ya mbele alikuwa amepanda Arjuni yule Muhindi, na nyingine mbili walikuwa wamepanda wale jamaa wengine, walipita kama upepo wa kisurisuri tu. Nilishusha pumzi ndefu na kurudi ndani ya gari. Nilivuta vuta muda kidogo kama dakika 10 hivi ili kusudi watangulia wafike mbali, nami ndipo nitoke na kuingia barabarani. Zilipotimia dakika kama 13 nikaliwasha gari hilo na kisha kuliingiza barabarani. Sasa nilikuwa natembea mwendo wa kawaida tu wa spidi kama 40 mpaka 60, nisije nikawa wai ikawa ni shida tena, lakini nikajiapiza kwamba sitorudisha gari hilo kama hatoripoti polisi. Na kijana huyo Muhindi nilijua kabisa kwamba hawezi kuripoti kituo cha polisi kwa sababu yeye alikuwa ni mhalifu. Hapo wazo langu likawa ni kurudi nyumbani kuchukua leseni yangu na kisha kuondoka moja kwa moja, maana nisingeweza kabisa kuishi tena pale, maana walikuwa wameshapafahamu nilipokuwa naishi tangu siku ile walipokuja na kunikuta na sare. Kwa hivyo muda wote walikuwa na uwezo wa kuja na kunivizia wakanipata. Nilifika mjini na gari na kisha nikaenda moja kwa moja mpaka njia ya nyumbani. Nikaliegesha gari kwa kulificha kwa mbali kidogo na kisha nikaanza kutembea haraka haraka kwa mahesabu kweli kweli kwenda chumbani kwangu ili kusudi kutazama kile ambacho kitakuwa kinaendelea huko. Wakati nakaribia nilikutana na Arjun na wale jamaa wawili walikuwa wanatoka kwenye chumba changu ambacho nilikuwa naishi. Ikabidi sasa nijibanze ukutani kuwachungulia. Walionekana walikuwa wametoka kunitafuta kule nyumbani, na ishu alikuwa ameshajua kabisa kwamba hatua yangu ya kwanza pindi nitakapofika mjini lazima niende kule nyumbani kwangu kwa ajili ya kuchukua vitu muhimu. Kwa hivyo alikuwa anahisi watanikamatia huko huko. Majirani walibaki tu wanawashangaa watu wale walioingia na kutoka bila kutumia ustaarabu. Walipanda kwenye bodaboda zao walizokuwa wamekodi na kuondoka kwa njia ile ile ambayo nilikuwepo mimi. Walinipita bila kuniona kwa sababu mimi nilikuwa nimejibanza ukutani. Walipopita kwa kasi ya kimbunga, nami sasa nikajitokeza na kwenda moja kwa moja mpaka ndani ya nyumba ambayo nilikuwa nimepanga. Niliwakuta wapangaji wenzangu walikuwa na taharuki tu. Paulo, kwani kuna kitu gani ambacho umefanya huko? Ni tukio gani ambalo umefanya? Maana wamekuja watu watatu hapa sasa hivi, yani wao wanatoka tu na wewe ndio unaingia hapa. Wamejitambulisha kwamba wao ni askari, wametuweka roho juu kweli kweli, wakataka wavunje mlango kabisa. Tukawazuia kwa sababu baba na mama mwenye nyumba hawapo. Baba Eric hapa akaomba vitambulisho kama kweli wao ni askari, wakagoma kabisa kuvitoa na wakasema kwamba wanarudi tena baadaye. Kwani kuna kitu gani kinaendelea? Mbona umevimba hivyo? Mama mmoja jirani aliniuliza vile, na kila mpangaji alikuwa ananishangaa tu mimi. Nashukuru sana jamani, lakini wale sio watu wazuri kabisa, waliniteka mimi. Nilijibu vile na huko nilikuwa natoa ufunguo wangu mdogo wa mlango wa chumba changu ambao huu nilikuwa natembea nao wakati wote. Nilikuwa namwabashika kwenye suruali yangu kiunoni tu. Pole sana jamani Paulo. Pole sana, hata mimi nilikuwa nahisi kabisa kwamba wale sio watu wazuri. Tangu lini polisi wa kibongo akawa ni Muhindi jamani? Usikute ndio wale wale waliokuja hata siku ile kukupiga? Ama sababu itakuwa ni yule msichana wa Kihindi nini? Mpangaji mmoja aliuliza vile. Swali lake lilifanana kabisa na ukweli halisi. Nikamjibu kwa kutikisa kichwa tu, maana sikutaka kupoteza muda wa kupiga stori. Nikaufungua mlango wa chumba changu na kuzama ndani. Nilikuta kila kitu ambacho nilikuwa nimekiacha kilikuwa salama kabisa. Nikapekua pekua kwenye begi langu nikatoa leseni ya udereva, maana ndio nilikuwa nimeifuata muda ule, na vitambulisho vyangu kadhaa, na kisha nikatoka na kufunga chumba changu vizuri. Ufunguo nilimkabidhi huyu mama mpangaji mwenzangu. Jamani, mimi sitoweza kurudi tena hapa, kwa hivyo funguo naomba mpatie mama mwenye nyumba, na kila kitu changu pia humo na kikabidhi kwenu hapa. Hapa naona sipo salama kabisa na ninaweza kuwasababisha matatizo mengine tu nyinyi, wakati hamuhusiki kabisa na jambo lolote. Kwaherini jamani, nawapenda sana. Niliwaaga vile kila mtu na nilikuwa nimebeba begi langu la mgongoni. Wakaniaga wakiwa wanasikitika tu, na wakati natoka nilipishana na mama mwenye nyumba ambaye huyu alikuwa anaingia pale pia. Nilimsalimia akaitikia na kutaka kunisemesha, lakini sikumpatia kabisa nafasi hiyo. Nikakimbia haraka haraka kurudi kule kwenye gari ambako nilikuwa nimeliacha. Nilifungua mlango wa gari na kisha kuingia.
Nilifunga mkanda wa gari na kushusha pumzi ndefu. Nilikuwa na wazo cha kufanya ili kupata ushahidi wa kuhakikisha namtia Arjun kwenye mikono ya sheria. Na wazazi wa Sari, kila mtu alikuwa anajua kuhusu uovu wa kijana huyo ambaye alikuwa anataka kumuoa Sari. Wakati nikiwa kwenye dimbwi zito la mawazo kama haya, nikasikia mlio wa simu ikiita kwenye viti vya nyuma. Nilipogeuka kutazama, nilikuta ile ile simu nyekundu ambayo hii ilikuwa inarekodi wakati nilikuwa napigwa na kutokana na Arjun kule kwenye jengo la ghorofa. Ilikuwa inaonekana ilikuwa imesahauliwa kwa bahati mbaya kwenye gari hilo, ama ilikuwa imeachwa tu na muhusika akijua kwamba atarudi tena kwenye gari. Ile simu nyekundu ya kupangusa kioo maarufu kama smartphone iliendelea tu kuita. Nikanyosha mkono na kisha kuishika. Nikatazama mtu ambaye alikuwa anapiga. Nilikuta jina lilikuwa limetokea Boss Arjun. Ilikuwa inamaanisha kwamba walikuwa wanampigia mwenzao ambaye walikuwa wamemwacha kwenye gari. Walikuwa nadhani bado yuko na mimi ili kusudi awapatie taarifa kama ameweza kunidhibiti. Hawakujua kabisa kwamba mwenzao nilikuwa nimemtupa kule kule barabarani na walikuwa wamempita akiwa kando kando ya barabara ile nje ya mji. Nikaanza nipokee simu ile, lakini nikasita kwanza. Ikaita mpaka ilikata, na ilipokata kilichofuata kwenye kioo cha simu ile ilikuwa ni kuhitaji neno la siri, yani password, ili kusudi niweze kuifungua simu ile nione mafaili na kila kitu ambacho kilikuwa ndani yake, pamoja na ile video ambayo hii nilikuwa nimerekodiwa wakati nilikuwa napewa vitisho. Nilibaki tu nimetulia, niko najikuna kichwa changu, maana video ile nilikuwa nahitaji kama ushahidi dhidi ya Arjun, lakini bado nisingeweza kuifungua simu ile bila namba ama neno la siri, yani password. Kwa lugha sanifu ya Kiswahili zinaitwa nywila. Zilipita kama sekunde 30 tu, ile namba iliyoseviwa boss Arjun ikapiga tena. Sasa ikabidi nichezeshe akili kuitumia simu ile kupata nitakachokuwa nahitaji kukipata, yani hilo neno la siri kusudi niweze kuifungua simu ile. Ikabidi sasa nipokee simu ile, lakini nilikuwa najifanya kama mimi ndiye yule jamaa ambaye waliyemwacha kwenye gari, nikaondoka naye bila kujua. Halo? Niliitika vile kinyonge na huko nilikuwa najifanya kama nilikuwa na maumivu hivi. Vipi, uko wapi? Bado upo na huyo jamaa? Tuambie wapi mlipo tuje. Alizungumza vile huyu jamaa, na niligundua kabisa kwamba hakuwa ni Arjun mwenyewe, na alikuwa ni yule jamaa aliyekuwa na hii simu nyekundu ambaye huyu nilijua kwamba alikuwa ametumia tu simu ya Arjun. Ndio, bado niko naye, ametoka kidogo hapa. Mimi nilikuwa nimejifanya kama nimezimia, lakini amenifungia ndani ya gari, nadhani atakuwa ameenda kuwaita polisi. Yaani sina ujanja kabisa hapa. Nilijibu vile na huku nilikuwa najifanya kama nilikuwa na hema hema kweli kweli. Huwezi kutoroka kwani usije ukaharibu kabisa mambo hapo. Jamaa aliingiwa na wasiwasi akiwa ameweka loudspeaker kwenye simu ili kusudi Arjun pamoja na wenzake mwingine waweze kusikia mazungumzo hayo. Akampatia mwenye simu yake, yani Arjun. Kwa makini sana kwenye kazi, sawa? Hauruhusiwi kabisa kututaja kwa polisi, tutakufanya kitu kibaya ukifanya hivyo. Arjun alizungumza bila kwa Kiingereza. Sikujibu kwa sekunde kadhaa. Yule jamaa mwingine alipokea simu na kisha kunitafsiria akijua kwamba mimi ni mwenzao yule ambaye alikuwa hajui kabisa Kiingereza. Sawa, sitaitoa siri, lakini kuna video ulirekodi ile, si ipo humo kwenye simu. Polisi wakikamata hii simu, si tumekwisha wote sasa. Nilimwambia vile huyu jamaa ambaye ndiye mwenye hii simu nyekundu ambayo nilikuwa naitumia kuzungumza naye. Ifute haraka bwana, ifute, haitakiwi waione kabisa. Utatukamatisha bwana. Sasa neno la siri ni ngapi ngapi vile, nitajie basi ili kusudi niwashe simu ili niifute. Maana naona kabisa jamaa yule kule kwa mbali anakuja pamoja na polisi, na mimi hii simu sijui kabisa neno la siri ni lipi. Nitajie basi kusudi niweze kufuta hiyo video. Neno la siri andika mzee wa dili kwa herufi kubwa haraka haraka, sawa? Kisha futa kila kitu changu mo, ikibidi hata simu yenyewe itupe kabisa. Sawa, sawa basi nitawapigia baadaye, asante. Niliwajibu vile na kisha walikata simu, na haraka haraka sasa nikaingiza hilo neno mzee wa dili kwa herufi kubwa kama ambavyo alikuwa amezungumza huyu mwenye simu yake, na ni kweli kabisa simu ilifunguka. Niliingia kwenye faili la picha pamoja na video na kisha niliiona kweli ile video dakika kadhaa wakati nikiwa napigwa na kuzungumza na Arjun. Nikashusha pumzi ndefu za kushukuru na kisha nikatia simu hiyo mfukoni. Lakini mara nikakumbuka kuhusiana na Sari. Nikatoa simu yangu na kumpigia tena Sari, lakini jibu likaja lile lile kutoka kwa yule mdada ambaye simjui jina. Alikuwa anasema kwamba samahani, mteja unayempigia hapatikani kwa sasa, tafadhali jaribu tena baadaye, jiunga na vifuru. Nilikata pale pale simu ile mara baada ya kuona kwamba yule dada alikuwa anazidisha story sasa. Ni kwa nini Sari apatikane muda wote kwenye simu yake? Atakuwa amenibroku ama atakuwa amepatwa na kitu gani? Nilikuwa najiuliza mwenyewe maswali nikawa nakosa kabisa majibu, Lakini akili ikanijia kichwani mwangu na kujaribu kumpigia tena kwa namba nyingine ngeni nione kama atapatikana kweli ama alikuwa ameniblock. Nikachukua ile simu nyekundu ya yule jamaa nikaandika neno la siri na kuandika namba ya Sari ambayo hii nilikwisha ikariri kichwani, na kisha niliipiga nikiwa nabahatisha tu, na simu hiyo ikaanza kuita. Kama sekunde kadhaa wakati anakaribia kukata ilipokelewa pale pale. Halo? Nikasikia sauti ya Sari ya kinyonge, tena ilikuwa na kwikwi. Alikuwa anaonekana kama alikuwa analia tu ama alikuwa ametoka kulia mpaka kilio kikaisha kabisa. Sari? Nani mwenzangu? Mimi ni Paulo hapa nazungumza. Paulo, kwa nini lakini unanifanyia hivyo? Ulikuwa wapi siku zote na kutafuta ujibu meseji na simu yako haipatikani kabisa? Mbona unanifanyia hivyo jamani? Unanithamini kweli na kujua ni mambo gani ambayo mimi napitia? Alianza kunilaumu kweli kweli Sari, na huku alikuwa analia kwa kwikwi, lakini alikuwa anazungumza kwa sauti ya chini sana. Nadhani alikuwa anajificha asijulikane kama alikuwa anazungumza na simu ama alikuwa anazungumza na nani. Naomba nisamehe sana Sari, sijafanya makusudi kabisa. Mimi mwenyewe nilipatwa na matatizo makubwa sana na nilikuwa nakutafuta kweli kweli hivyo hivyo kwenye simu yangu. Nilikuwa nakupigia tangu jana upatikani, nimetuma meseji hazijibiwi, maana nilipewa ujumbe na mtu kwamba umepata ajali mbaya sana. Mimi ndio nilipata ajali mbaya ya gari? Ndio, lakini haikuwa kweli, ilikuwa ni mbinu ili kabla hata sijamaliza kuzungumza sentensi yangu nikasikia kupitia kwenye simu ya Sari alikuwa anaitwa na baba yake. Paulo, kwa hili ingawa sitaki, lakini sina ujanja, maana nimefungiwa na baba, siwezi kutoka. Kesho naolewa na Arjuni kilazima, nitake nisitake. Nakupenda sana Paulo na nitazidi kukupenda Paulo, wewe ndiye ninayekupenda kutokea kwenye moyo wangu. Nakupenda pia Sari, na kuhakikisha hutaolewa na huyo na nitakuja kukuchukua mimi. Nilimjibu vile Sari. Haitakuwa rahisi kama ambavyo nafikiria Paulo. Unazungumza na nani we mwanamke? Mara nikasikia sauti ya Arjuni ikimuuliza vile Sari. Ilikuwa inamaanisha kwamba alikuwa ameshafika nyumbani kwake na Sari muda ule. Nazungumza na mwanaume ambaye nampenda kutoka moyoni mwangu, anaitwa Paulo. Sari alimjibu vile kijana huyo kwa hasira kweli kweli. Nilisikia mazungumzo hayo kupitia simu, maana ilikuwa bado haijakatwa. Lete simu haraka. Sitaki, sitaki, niache. Sari alikuwa anabisha vile. Nikasikia purukushani za kunyang'anywa simu ile baina ya Sari pamoja na Arjuni. Nilikata simu ile nisije nikamtia msichana huyo matatizoni, na kisha nikaitupia pembeni na kushika usukani wa gari nikaupiga piga kwa hasira kweli kweli, na kuhakikisha kwamba hautoolewa na huyo jambazi na muhuni hata siku moja. Niamini mimi Sari, lazima nitakuja kukuchukua tu. Lazima utakuwa wa kwangu mimi. Mimi naitwa Paulo. Nilijiongelesha vile mwenyewe, na huko nilikuwa napiga piga usukani kwa hasira. Nilikanyaga mafuta na kuliondoa gari kwa kasi ya kisulisuli pale pale. Niliondoa gari hilo kwa kasi kweli kweli nikiwa na hasira na kuliingiza barabarani, na huko nilikuwa nawaza na kuwazua namna gani ya kumnasua msichana huyu Sari kwenye mtego na janga zito lililoko mbele yake la kuolewa na mtu asiyemtaka kijana Arjuni. Nikaendesha gari kama sina akili nzuri, lakini nilikuwa sijui kabisa nilikokuwa nakwenda ilikuwa ni wapi. Na ndani ya gari nikasoma ile dira ya mafuta ilikuwa inaonyesha kwamba mafuta yalikuwa yanaishaisha, na mfukoni nilikuwa nimebakiwa na noti ya shilingi 5,000 tu pamoja na sarafu ya shilingi 500 ambayo hii sasa isingenifaa kwa chochote. Wakati nikiwa ndani ya gari hilo dogo la watu, simu ikaanza kuita tena. Arjuni alikuwa anapiga, nikakata na kisha kuibroko kabisa nambari yake asiweze kunipata tena. Nikatoa laini kabisa nisisumbuliwe kabisa na yeye, na kwa mkono mmoja nilikuwa naendesha gari, lakini sasa nikaona kwamba nakaribia kuzamikiwa na gari njiani. Nikaamua kulipaki kwa nyuma stendi moja ya daladala kwanza, nikiwa natafakari cha kufanya. Watu walikuwa ni wengi kweli kweli pale kituoni kwa mbele, mimi nilikuwa nyuma tu mwanzoni kabisa mwa kituo hiki cha daladala. Nilikuwa naogopa bughudha za magari ya abiria ambayo haya yalikuwa yanaendeshwa mara nyingi na madereva wengi waliokuwa wamekosa ustaarabu. Mara nikamuona teja mmoja akija na kisha kuinama kwenye dirisha la gari. Kaka vipi? Akanisalimia vile kwa sauti yake ya kibangi bangi, na huku alikuwa amelegea kweli kweli. Uraibu wa bangi ulikuwa umemla mpaka mwili wake ulikuwa umekondeana kweli kweli. Safi tu, niambie. Vipi uchukue abiria pale buku mbili mbili wanapata pale? Wanaenda wapi? Wengi wanaenda, akanitajia eneo ambalo walikuwa analifahamu mwenyewe. Sawa basi niitie waje. Nilimjibu vile huyo teja. Akaanza kuita abiria waliokuwa na kwenda kwa shilingi 2,000 mbili. Nikapiga mahesabu, nikiwapata hawa watano tu nitapata pesa ya kuweka mafuta ya gari walau kidogo. Abiria walikuja mbio mbio na kuingia kwenye gari kwa kusukumana. Waliingia watano nyuma badala ya wanne.
Ikabidi sasa wadada wawili waliokuwa naenda kwenye safari moja wapakatane. Kwa hivyo nikajikuta nilikuwa napata abiria sita, nikampatia ule teja sarafu ya shilingi 500 niliyokuwa nimebakiwa nayo, akashukuru kweli kweli. Nikakanyaga mafuta kuwapeleka abiria hao, na ilikuwa ni jioni, giza linaingia. Sasa nikawatoza kwanza hela ambayo niliweka mafuta kwenye gari, na safari ikaanza rasmi kabisa. Nikawasafirisha abiria hao mpaka kwenye kituo cha mwisho kabisa ambacho walikuwa wanakwenda, ikiwa tayari saa 1 hivi inakaribia saa 2 za usiku. Nikaingia mgawani kula chakula na kunywa, na kisha nikarudi ndani ya gari, nikatafuta mahali pa maficho pasipo na kulipia pesa ya kupaki. Nikalipaki gari na kuanza kuchapa usingizi ndani ya gari, maana muda ule nilikuwa nimechoka kweli kweli, na kesho nilikuwa na mipango yangu kichwani ya kufanya kwa ajili ya Sari ambaye huyu harusi ama ndoa yake ilikuwa imepangwa kufanyika siku hiyo. Kutokana na uchovu nilikuja kuamka kukiwa kumepambazuka tayari. Niliwasha gari ikiwa ni saa 12 kasoro asubuhi, nikaliondoa na kisha nikaenda kuliacha kwenye parking moja ya kulipia. Nikalipia kiasi kidogo cha shilingi 2000 kwa masaa 12, na kisha nikaanza harakati za kufahamu nyumbani ambapo alikuwa anaishi Sari. Nilikuwa sijawahi kabisa kufika, lakini aliniambia tu eneo kwa juu juu. Nilipofika kwenye maeneo hayo ambayo Sari alishawahi kunielekeza ilikuwa ni saa 2 asubuhi, maana nilikuwa nimezunguka kweli kweli. Niliuliza sana nyumbani kwake na Sari, lakini bado sikupata kabisa majibu. Ndipo nikaliona gari moja ambalo hili lilikuwa ni gari la kisasa kabisa maalum kwa ajili ya kubeba chakula, maana lilikuwa na picha za vyakula vya Kihindi, lilikuwa limepaki. Dereva alikuwa dukani tu ananunua maji ya kunywa. Nikahisi kwamba lazima litakuwa linapeleka vyakula kwenye sherehe ya Kihindi kwenye mtaa huo huo tulivu uliokuwa na majumba makubwa makubwa yaliyokuwa na kuta ndefu na mageti makubwa. Mtaa wa watu ambao walikuwa wanajiweza kiuchumi ukiwa upo kimya kabisa, ni gari tu moja moja binafsi ambazo hizi zilikuwa zinakatiza tu pamoja na pikipiki chache sana. Nikaona sasa na watoto wa Kihindi walikuwa wanapita pita kwenye maeneo hayo. Yule dereva sasa aliporudi kwenye gari lake hilo maalum kwa ajili ya kubebea chakula cha Kihindi, na yeye mwenyewe sasa akiwa ni Muhindi, nami nikadandia kwa nyuma kwenye chuma kimoja, nikawa nashikilia nikiwa naning'inia tu, wakati gari hilo lilikuwa linaondoka taratibu, na huko dereva alikuwa peke yake tu kule mbele. Nilining'inia vile vile nyuma ya gari mpaka lilipokaribia kwenye jumba moja kubwa la kifahari ambalo hili niliona kulikuwa na Wahindi walikuwa wanatoka na kuingia kwenye hilo jumba. Kulikuwa kumepambwa kwa mapambo na maputo, kumaanisha kwamba kulikuwa na sherehe. Nikajua kabisa kwamba moja kwa moja hapo ndio ambapo nilikuwa nataka kufika nyumbani kwake na Sari. Nikajirusha kutoka kwenye gari hilo na kisha kukaa nyuma nyuma. Nilikuwa nasoma mazingira tu ya kuingia ndani ya jumba hilo. Nilikuwa najifanya kama nilikuwa napita njia tu. Nilitulia kwa dakika kama 10 hivi na nikaliona gari dogo haisi ambalo hili lilikuwa ni zuri. Lilikuwa linasimama karibu yangu, nami nikazuga kama nilikuwa nazungumza na simu hivi. Mlango wa kuvuta kwa nyuma wa gari hilo ulifunguliwa. Walishuka vijana wa kiume na wa kike ambao hawa walikuwa ni Watanzania kabisa kama mimi. Vaeni sare zenu haraka haraka sasa, dereva aliwaambia vile, na kisha walichukua nguo maalum za kipishi na kofia za kichwani. Walivaa haraka haraka juu ya nguo zao za kawaida na vitambulisho wakavaa shingoni na kutoka kwenda kuingia kwenye jumba hilo kupitia getini. Kutokana na kwamba walikuwa na haraka, wa mwisho akauacha mlango wa haisi hiyo wazi kabisa, wakati dereva wao ambaye ni Muhindi alikuwa amesimama nje ya gari upande wa mlango wake akimaliza kuvuta kipisi chake cha sigara. Nilitumia mwanya huo sasa kuingia ndani ya haisi hiyo ambayo ilikuwa na vioo vyeusi yani tinted, ambavyo mtu wa nje hawezi kabisa kumwona mtu wa ndani, lakini wa ndani anaweza kumwona wa nje vizuri kabisa. Nilikuta sare mbili zilikuwa zimebaki na kitambulisho kimoja. Kilikuwa na jina tu pamoja na nembo pamoja na mawasiliano ya simu ya kampuni hiyo ya kusambaza vyakula kwenye sherehe bila picha. Nilivaa haraka haraka na kisha kutoka kwenye gari hiyo. Ulikuwa unafanya kitu gani muda wote kwenye gari wakati wenzako wanatoka? Dereva huyo Muhindi akaniuliza vile. Nilikuwa nasikilizia kidogo, tumbo linaniuma bosi. Nilimjibu vile bila kugeuka nyuma, sija akanitambua kwa sura. Hebu simama, akaniamrisha vile, lakini sikumsikiliza kabisa. Nikafika getini na kisha kuonyesha kitambulisho kwa walinzi. Nilipitishwa na kuingia ndani ya jumba la kina Sari kwa mara ya kwanza kabisa, tayari kwa ajili ya kutimiza mpango wangu wa kuvuruga ile ndoa. Je, nitafanikiwa ama namna gani? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 6 ya simulizi yetu inaitwa Penzi la Binti wa Kihindi. Mimi naitwa Felix.